Update wala kukuletea information yako napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Mbele ya yote, nataka kwanza nisome comment yenyewe inanifurahisha na inanichekesha. Kuko mtu hapa anaitwa Espoir Staff kama Staffer anasema: "Laissez cette stratégie, tu es rwandais, jamais Wazalendo est en conflit avec les tenues. Vous avez eu les tenues de FARDC pour masquer les Congolais qu'un bon Congolais ne peut jamais appeler Kanambe." Donc iko na mtetea Kabila Kanambe, ananiita mimi niko Rwandais. Ni hatari. Donc yeye anaona kama mtu anamuita Kabila Kanambe, yeye binamkwaza, anasema Congolais wa kweli hawezi kumuita Kabila jina ya Kanambe, manake zile jina zinaendana na bakwaza. Oro ile njo jina yake ya kweli. Jina yake ya kweli ni Hippolyte Kanambe, njo jina yake ya kweli. Hizi majina za ba Joseph ni majina ya maubatizo na ingine vya bakabange ni vitu wenye bale munini balimupatia tu eh. Vrai nom yake iko njo Hippolyte Kanambe. Andre Kande anasema sasa weye mbone hauweke numéro yako ya téléphone? Na Mungo Lubala anasema brother, hiyo kamera unasema inaweza kukufikia je? Na nchi iko mbaya. I'm watching you from Canada. Ndugu yangu, kamera inaweza fika ni kutia tu kuposte wala ku DHL, kamera inafika bila shida. Kama ukitaka, kama utakuwa na ile moyo, kama uko na ile moyen ya kutupatia ka kamera, tunaweza kukucontacter ututilie kuposte, katatufikia. Ndugu Pasia Ngaito anasema ndugu, nitumie numéro ya ile kamera niione hapa Nairobi. Merci ndugu yangu Pasia, tutakutumia numéro, tutapublier numéro ya ile kamera. Vikosi Semeso anasema nyinyi Baluba munapana habari za uongo tu. Maraba, sikia mtu binyeko naongea eh. Kwanza anamaske jina yake, anajitia lujina tu lumwa hivi Vikosi Semeso kama Vikosi Semeso. Donc aba batu ukisema mzuri juu ya gouvernement banakuita we uko Muluba wala uko Nderahamwe. Njo aba baje tunaongeaka kila siku. Kuko ndugu anaitwa Pig B Mobile anasema jambo mtangazaji, na tunauliza Rwanda kulishapita maraisi wangapi na Kongo wangapi? Yeye Kagame kama anasababu kama yeye ni dictateur. Ndugu yangu, Rwanda sijui kama kulishapita hata maraisi wangapi, kama ni bamingi ni batatu tu. Zamani njo kulikuwa ile maalternance, balikuwa biko na mtu anachoka anaacha madaraka, lakini tangia huyu baba yabo alipita, ye hapende, anasema ye atakufia tu pale ku pouvoir, iko najua kama akitoka batamfunga. Sasa ye anapenda baki tu pale ku pouvoir, nawaza mnaona gisi aisha kuwa. Basi nashukuru sana kwa wewe mwenyewe unapenda habari zangu na wewe mwenyewe unanitukana na kupenda tu kama wewe ni Congolais, hakuna shida, lakini vyenye tuko nafanya tuko naelimisha Bakongole, sababu nchi yetu inakufa, sio viongozi tu, hata mentalité yetu sie Bakongole imekuwa ya mubaya, imekuwa chini, imekuwa ya kusalitiana. Njo maana tuko naelimisha Bakongole busiku sawa mchana. Nawaza vyenye tuko nafanya kuko batu benye biko na basaidia. Kama wewe unaona ni ujinga ni sawa, lakini nabashukuru nyie bote, batu bote benye bamejiabonner kwa hii chaîne ninabashukuru, na benye bamejiabonner kwa hii chaîne yetu ya mupya. Kama hii batabloquer, Banyarwanda wako na turipoti babloquer, lakini kwa ile chaîne yetu ya mupya ya Congo City, Congo News City, tutaendelesha habari, tutaendelesha kusema, tutaendelesha kulalamika, hatutanyamaza. Na nyie be muko na tuchamba, muendeleshe kutuchamba tu, hakuna shida. Ndugu yangu, nataka nikuoneshe ka video kafupi tu ka cuivre yenye imekuwa retrouvé Kasai. Kasai bamepata carrière ya mupya ya cuivre. Kila siku tunasemaka hapa, nilisifanyaka video mwa nikasema mie kivyangu njo mi nasema kama Kongo ilikuwa ya lala ya Mungu fasi kwenyewe wakati balikuwa biko najenga mbinguni, paske mbinguni kuna jengwa na maminerais.
Ya lala yenye Mungu alikuwa anatupia maminerais ni Kongo. Sasa ile mainchi ingine iko na minerais, wakati hewa iko napita mpepeo njo ilikuwa napeleka ile kidogo kule. Ile ni kivyangu, haiko mu Biblia. Ile ni kivyangu na ni mawazo yangu. Sasa acha nikuoneshe video uone carrière ya mupya ya cuivre.
Dibue dietu dia cuivre kadi munkatshi mua diditahanda mpindieu. Marteau piqueur aha 2 minutes seke disusuka dionso. Dans le temps kakuena problème to. Kumbaja bionso bitu tukengela bua kuenza mudimu. Dibue dia cuivre mua Katende. Le 4 juillet 2025. Mudimu udi munkatshi mua dienzeka très très bien. Dionso diamu bleu vert. Tshidi mudi dimonangana, dimonangana. Merci beaucoup. Ah, enda ndambu ndambu, kuena ulubakana to. Wakula kutshioka lukasa to. Ndambu ndambu. Tini mudi udihanda dionso alors. Dibue didi tshiamu. Tshiamu ne bua kukosa kadi problème. Ndambu ndambu. Dibue dihanda dionso ndambu ndambu ne mudi dijika. Ndisamisha mutu to. Eu meme ndi sur place. Sur place muaba eu munkatshi mua mudimu alors. Sur place. Travailleurs betu bonso badi munkatshi mua dikuha bikasu. Munkatshi mua dikuha bikasu, babahanda bahueka bakuha bikasu. Bonso badi mu mudimu, kakuena muntu mu repos nansha umue to, bonso badi munkatshi mua mudimu. Mu mudimu bonso.
Tuetu aba tuenda tuambula bua kuabandisha, kenda bantu
Équipe yonso mu mudimu bonso, munkatshi mua mudimu. Équipe mujima. Tutravailler aha kakuyi bilela to en tout cas. Tshionso etshi minerai yetu kuinshi yonso, bande yonso vert vert yonso wa minerai yetu mu tshina. Dibue nansha ndambu ndambu nansha dio dijika malaba. Katuena tuye lubilu lubilu bua ne ndia muntu to, tumuiba to, ndia mu tshina tshietu. Tuenza ndambu ndambu tini mudi dijikija alors. Merci beaucoup.
Basi ile njo carrière ya mupya ya cuivre yenye imepatikana ku province ya Kasai, kama nawaza Kasai Oriental. Ndugu yangu, ba M23 bamefanya viol, bamevioler batoto kama ya 4 ans. E bwana, hautaangalia. Ni video yenyewe kabisa, mtu hawezi kuitia hapa na banafunga YouTube kwa ile lesa, lakini ni video yenyewe tuko obligé kuipartager mu magroupe. Ni video tunaipartager mu groupe ya nani, ya New Congo App. Sijue mwenye atakuwa anahitaji kuingia mu groupe, comme ça tuko nampatia information yenye natoka direct kule na tunaitia pale, mtu anaweza kuipata. Unaweza kutia numéro yako, tutakutia mu groupe. Kwa ukweli, vitu vyenye batu biko nafanya, alalala, ukiona gisi bako natunza ule mtoto utasikia huruma. Mtoto kama wa miaka 4, Banyarwanda walimupitapita ako, baliacha banamudéclasser. Donc hivi vitu habiko vya sie kunyamaza kimya, malgré aba batu bamwa bako natutukana. Vraiment, bitu yenye Banyarwanda bako nafanya, benye muko na soutenir nyie juu ya tamaa yenu, juu ya bwizi yenu, ni bitu vya mubaya sana sana sana, ni crime de guerre kabisa. We mutu muzima, baba muzima, uko nalala na mtoto wa miaka 4, unamudéclasser. Ile sijue niite aye, maana yake hata buchawi yenye banduku ni batu benye balikia njo kuharibisha. Ukiangalia bitu wenye abasoda ya Rwanda bako nafanya depuis balifika ni kuharibisha tu. Saa gisi baba abo alituinformer mwa hii video yake nye Discours yake yenye alifanya hapa juzi ni kuharibisha tu. Bakiingia mshamba ya mutu, bako na fyeka mazao yote, kukatakata, kutupa, kuharibisha. Biko nakamata batoto ya batu bana bavioler, babibi ya batu, kukamata banaume kwenda na baua. Manake ilishakuwa ni désordre ya désordre yenyewe hatujue. Kisha wale bale biko nakwambia kama bonjo wenye bakombozi banakuwa na bakomboa, bataenda mpaka Kinshasa kumutosha Tshisekedi. Na hivi Kongole wenyewe sinjo bilishapana maisha yabo juu ya tamaa, juu ya mafolare, binaitika biko tu pale nyuma mkupiga mikono kila siku, asema tuko naenda Kinshasa, hatutatokaka hapa, hatutatokaka hapa. Kama mnawazia mtutatokaka, munajidanganya, sie tuko hapa mpaka milele. Ni sawa muwe mpaka milele, lakini very soon tutasikia kenye kitakuwa. Mwendeleshe mabaya yenu nye muko nafanya, lakini soon hakuna kitu kenye hakikwake na mwanzo, kenye kinakuwaka na mwanzo, kenye hakikwake na mwisho. Mkuwe munafanya byenu, lakini mujue kama mwisho wa hii bitu itakuwa mubaya sana. Kuo kiongozi mwa wa M23 njo mwenye anapublier hii, anakatala jina yake isionekane. Anasema plus de 4000 jeunes congolais recrutés par force dans la rébellion rwandaise ont réussi à échapper. Donc kwa batu benyewe bamenda na recruter kwa kinguvu, 4000 jeunes congolais njo bamekimbia mwa hizi maaffaires zabo. Njo basoda soda betu tuliona hapa bana baletaleta mu magari, bana baingiza Bukavu. Donc bo balikuwa nawaza kama bana réussir mission. 4000 njo banakimbia, 4000 soda bakongole bote banakimbia. Maana yake kubale kama ilikuwa balikuwa kama ngapi, bile binini bitusi tu njo binabakia pale, lakini bakongole bote bamekimbia. Bamekimbia, bamefanya vizuri sana, sababu tumekuwa na sensibiliser kila siku. Hii coop sio coop ya bakongole, ni coop ya Banyarwanda. Nawaza kama mulifata discours ya Président Kagame, ye peke alisema kama vita haiko ya AFC M23, vita ni ya Rwanda, vita ni ya Rwanda. Na akasema sababu ilikuwa, oh, balikuwa na armée, balileta ba mercenaires, balileta ba FDLR, banabatia ku border, bana ba armer batu benye ba génocidaires, nini na nini. Nawaza mulibisikia. Kama bakongole munaanza fanya hivi, vraiment bravo, parce que hii nani M23 AFC, hii vita yenye iko mu Nord na mu Sud-Kivu haiko vita ya bakongole, ni vita ya Rwanda. Ulishaona bo benye balishakuwa divisés. Nangaa yeye alikuwa anataka bamufikishe Kinshasa. Barwande bo balikuwa nataka bakamate Kivu ikuwe yabo. Sasa bo peke banakuya kujikuta abaelewane tena, malgré uko na baona biko na tembea tembea, sema banaenda na former kama ba cadres kama na vitu gani na vitu gani. Kwa ukweli, relation yabo haiko tena mzuri. Njo maana uko naona bamwa biko nasema, oh, Nangaa banamfungia Rwanda, oh, hivi na hivi. Sizani kama banamfunga, lakini relation yabo haiko bien, kuko division kidogo ndani yabo. Njo maana uliona hapa siku zinapita, adresse à la nation mbili, gouverneur yake na yeye Nangaa anafanya yake tant que coordonnateur. Ulishabiona wapi? Unaona kama vile ni vitu mbili, parce que hii armée ya M23 ni armée ya Rwanda, inadépendre na Rwanda. Sasa aba politiciens kina Nangaa na aba bandugu yake aba bengine bengine benye balijiingiza ingiza kule, bo biko na mawazo yabo, donc sijue biko na ambition yabo ingine ingine. Basi ndugu yangu, naomba tujiabonner. Ndugu yangu, sasa hivi sio wakati wa kunyamaza kimya. Tulalamike sie bote, nawe mwenye uko kule kupitia hata hii chaîne moya, sie bote tunaweza kulalamika. Bientôt tutaanza kufanya ma live, tutakuwa nakutana mu live, tunapartager ma idées kuhusu nchi yetu. Kongo inafanya communiqué kuhusu madéclarations yenyewe wala vitisho vyenyewe Kagame konatishia Kongo. Kongo inafanya, tuseme inafanya communiqué ile yenye unaona pale kwa ile papier, wanasema position officielle de la RDC suite aux déclarations du président Paul Kagame, réitération des engagements de l'accord de Washington et ultimatum adressé au Rwanda. Donc unaweza kuisoma pale polepole, utaelewa nini yenye Kongo banamaanisha, sababu Président wa Rwanda yeye iko nafanya akipita ku média anaongea, manake yeye alishakuwa njo kibamba. Nawaza mulisikia ku discours yake iko nasema nani hapa mudunia mwenye atampatia yeye leçon ni nani? Aba batu benye banaendaka napatia batu bengine maleçon. Anasema iwe Amerike, iwe Ulaya, Europa, iwe nani, hakuna mwe atampatia yeye leçon juu ya maisha yake privé, hakuna mwe atampatia yeye leçon juu ya nchi yake, hakuna mwe atampatia yeye leçon juu ya population yabo, population yake haiko mudunia. Maana yake yeye hakuna mwenyewe atampa leçon wala kumshauria, hana lazima na haiko mudunia. Njo aliongea. Nawaza video kama unaenda kwa hii chaîne yetu ya Congo News CD, video iko pale, utamusikia bienye iko nasema hakuna mwenye atamupa leçon, haiko, iwe Amerike iwe Europe, bale benye banapana maleçon bote hakuna mwenye atampa leçon. Njo akaanza kuongea sasa gisi vita ni ya Rwanda na Congo. Akaanza kuongea Tshisekedi, oh, we unasema kama uko na capacité ya kutupiga hapa ku capitale kwenye tuko, sie pia tuko na uwezo wa kutembea 2000 kilomètres na kufika pale na kukupiga na kukukamata. Donc amemutishia Président Tshisekedi sana. Nawaza video batu bote bameiona, communauté internationale bameiona, batu yote bameiona. Sasa ye peut-être yeko nawaza kama yetu njo kibamba. Kongo sasa inafanya communiqué na kumpatia ultimatum, sababu yeye aisha jiona kama yeye njo kibamba. Et d'ailleurs alisema Afrique mzima yeye anaweza kupiga Afrique mzima, yeye njo mwenye iko na armée na biko na tuseme bifaa vyenye vinaweza kupiga Afrique mzima. Njo alisema paske ukishasikia mtu iko natishia na Amerike, anatishia na Europe, tuseme kwanza, tuongee kwanza, tukue tu sérieux. Hii nchi ya Afrique, hii nchi ya Afrique na hii ma grande puissance sa vile ma Afrique du Sud, ma Nigeria iko na nguvu ya kupika nchi ya Europe sa vile France, Allemagne, États-Unis d'Amérique, Russie, hii nchi za Afrika. Njo hii Rwanda hii juu inakamata province mbili, inakamata Goma na Bukavu, njo tayari bamekuwa na nguvu ya kupiga Afrika yote, bamekuwa na nguvu ya kunyamazisha États-Unis d'Amérique, bamekuwa na nguvu ya kunyamazisha Europe. Banduku, vraiment. Tukwe na waza. Hata njo kuwa na complexe yenye ya kusema haupashe kufikia mpaka mwa ile niveau. Haupashe kufikia mwa ile niveau. Unajua maana ya kiongozi ni nini? Kiongozi kwanza ni mtu mwanapasha kuwa na hekima. Tunakosa kama président wa Rwanda hakuwake na conseiller. Hakuwake na conseiller vraiment, mshauri mwenyewe anamshauriaka bitu benye anakuwa nafanya. Unajua kila siku tunasemaka, mi kitu kenye mi nampendeaka Museveni, mzee Museveni wa Uganda, c'est vrai, batu mingi bamekuwa impliqués mwa hii maproblème ya Congo, lakini Président Museveni anakuwaka na hekima, ule baba anakuwaka na hekima. Museveni anakuwa na anafanyaka vitu vyake kwa akili, na ndio maana unamuona anagawia miaka mingi sana ku pouvoir depuis kama 1986 iko ku pouvoir. Njo maana anagawia pale ku pouvoir depuis 1986. Nawaza ataeneza ma 40 ku pouvoir parce que anataka kupostuler tena. Jua nini? Mzee anatembezaka mambo yake akili mingi, nguvu kidogo. Unaya mwi vitu ya politique, ukitumia nguvu mingi, akili kidogo, kufanya miaka mingi itakuwa nguvu. Itakuwa nguvu. Parce que kuko ba dictateur bengine benyewe ni dictateur, lakini anatembeza nchi yake mzuri sana, na wewe mwenyewe unajisikia unasema oui. Kwa mfano, Russie, Putin iko pale, ba occidentaux biko nasema wao ni dictateur, lakini ukiona gisi anatembeza nchi yake, population yake iko très heureuse. Sasa sijue utaenda kumugusa ye na population yake bakuache. Lakini kuko bengine tunakosa kama ni shetani njo anabadanganyaka, tunakosa kama ni je. Unaona iko natembeza bitu, kiongozi mzima, mtu mzima mwenye alisoma, bitu byenye iko nafanya, matendo yake, maréaction yake, ma activités zenye iko nafanya, wewe mwenyewe tu una comprendre, unasema tu hapa kuko problème. Kuko problème.
Hizi nchi za Afrika, hapa Afrika kuko nchi yenye iko na uwezo wa kupika nchi sawa États-Unis d'Amérique? Vraiment, kuko watu wengine banasemaka nakosa kama ile kusema inakuwaka ni masifa juu unaona watu biko nakupigia mikono au ni nini? Vraiment ni huruma sana, ni huruma. Afrika tukingali na problème ya kabambi sana. Na njo maana unaona bazungu mpaka leo hii na dunia itaishaka biko nacheza na psychologie ya ba intellectuel africain hivi sa kabumbu, parce que banakuya kucomprendre kama ni batu benyewe nabo benyewe malgré kusoma, hamuna kitu mukichwa. Na kila siku tunasema sio kusoma njo kuwa na akili, sio kuwa kiongozi njo unawazia kiongozi wote njo kuna akili. Enda mu Biblia utaona viongozi benye habana akili balikuwa ba mingi, lakini tu juu ni destin, mais iko tu pale. Mu maisha usione kama banakupigia mikono sana unafikiria njo kukupenda. Haiko njo kukupenda, ndugu yangu. Usione kama banakuchekea sana maana yake banakufurahia. Jamais. Kuko bengine bako nacheka lakini machozi iko navuya ndani ya maroho yabo, banakuchekea, banakupigia mikono. Bengine unaona banatosha machozi, unawaza, "Ah, huyu mtu ananipenda mpaka ananiona analia." Ndugu yangu, ndani ya roho ya mtu Mungu yeye peke njo anajuaka. Hakuna mwanadamu mwanajua benye biko ndani ya roho ya mwanadamu mwenzake, ni Mungu yeye peke. So kama uko nafanya vitu vyako, fanya vitu vyako na akili. Tumia akili mingi, usitumie nguvu mingi. Fanya akili mingi, nguvu kidogo. Ukitumia nguvu mingi, akili kidogo, utakuya kujikuta ulishaharibisha. Kwetu njo banasema kama ukifukuza mtoto wa bata, tumia akili juu mtoto wa bata anakimbiaka niko nakuwa anapiga frein, anakimbia kidogo anapiga frein, utakuya jikuta ushamukanyaka. Donc wakati unakimbiza mtoto wa bata, inaomba kukuwa na attention sana, maanake uko namkimbiza na akili sana. Juu senye katapiga frein, usikakanyake. Wakati kanapiga frein, uona kakamata njo unakaresire, donc na unazibia ile mbio yenye kako nakimbia. Lakini ukitumia nguvu sana, utakuya kuta ulisha bukanyaka bote na unabuua na unakosa. Njo kwetu Manyema banasema ile kitu. Basi tuendelee kujiunga na kuendelea kupartager ma idées, kuendelea kupartager video zetu, kuendelea kupartager bitu vyenye tuko nasema juu ya kuéveiller Bakongole, Bakongole baachane na vitu vya Banyarwanda. Hii vita iko ku Est ya Congo. Vita bametufanya vita depuis 30 kama 31 hii. Sio vita ya Bakongomani, ni vita ya Barwandais. Tulibisema mu video inapita. Bako na mambo mbili banatafuta Kongo, balikuwa natafuta Kivu, baikate kuwe yabo, na kitu kingine banatafuta ni minerais. Hii vingine vya ma FDLR, FDLR iko tu ma nini, ma prétexte tu ya kusema tu basi, unaona ni kitu kenye kilipangiwaka na benye biko naongoza dunia, njo balibipangaka biwe gisi biko. Lakini pamoja na Mungu na kubikatala yenye si Bakongole tuko na bikatala, najua siku zinakuya Mungu atatutia mkono na hivi vitu vitaenda kuisha. Kitu kia maana, sie Bakongole, sie benye tunapenda nchi, tuwe umoja. Na bale benye banapenda kujiunga na Rwanda, tubaache bo baende kujiunga na Rwanda. Lakini tutaangalia benye haki ni banani. Kama sie hii nchi ya Kongo ni yetu yenye Mungu alitupatia, haki yetu lazima Mungu ataituonesha. Haki yetu lazima itaturudilia. Na bale benyewe Kongo haiko haki yabo, batakosa tu, batakosa. Tulishakaona hivi fasi za mingi, banakuya, banatoka ku nchi ingine, bananyang'anya partie ya nchi fulani, lakini kwa kuwa ni haki, kunapita mamiaka, benye nchi banairécupérer tu. Hii nchi yetu, najua siku ziko nakuya huku mbele, mambo inaenda kuwa mzuri tu. Sababu naona mtu mwana ananiambia, "Oh, unawazia kama Amerika njo itakuletea amani." Donc mi sijue vyenyewe batu biko napenda, batu banapenda tuseme nini. Ile nchi yenye ya Rwanda yenye muko nasema leo, muko natukuza leo. Nchi ya Rwanda ilikuwa soutenue na Baamerika. Baamerika bale benye uko nakatala, njo benye baliletaka amani mwa ile nchi. Na aba ba Européens benyewe, président wa nini, wa Rwanda iko na bachamba leo.
Na bale ba Amerika iko na bachamba leo asema abawezi kumpa leçon. Bonjo bale bamekuwa na musoutenir. Abo bale bale njo benye balimutia ku pouvoir, na abo bale bale njo benye balifukuza bale ba nani, ba Hutu bakimbilie Kongo. Donc ni mchezo wa bale bale batu benye woko natukana leo. Ni mchezo wa bale bale batu benye muko nasema kama oh, habataleta amani. Nchi zote zinakimbiliaka nchi zingine basaidiwe na mainchi fulani fulani. Même Amerika yenyewe iko na mainchi yenyewe inabasaidiaka. Bako pia nabo na mamadeni mbalimbali. Ukiangalia hata armement yabo, bo nabo bananunuaka armement ya kutoka Angleterre, France, inakuwaka ni échange. Sasa mwache kuwa nasumbua batu na vitu vya bina maana. Kongo kufanya relation na États-Unis d'Amérique haiyakuwa mubaya. Tunachunga tuone hii relation yetu, hizi mikataba zetu zitazala matunda wala hapana. Kama haitazala matunda, tutaiona tu, tutatafuta njia yenyewe itatusaidia kuzala matunda.